Mshindi wa Green Card Lottery, karibu sana.
Asante sana.
Umejiandaa vipi kwenda Marekani kwanza?
Nimejiandaa vizuri sana. Nimejiandaa vizuri kabisa.
Uli apply Green Card Lottery.
Ndio.
Kabla ya kuapply kwa unajua Green Card Lottery ni nini?
Kiukweli nilikuwa sijui. Nilikuwa sijui chochote kuhusu Green Card Lottery. Nilikuwa sina idea yoyote. Sema nilikuja, nina anti yangu yuko anaishi huko, ndo siku moja akanitumia link, akanambia jaza jaza hiyo hapo.
Yeah.
Sasa nikaa sielewi ni kitu gani. Nilichofanya akaniambia kuhusu wewe. Akaniambia kuna mtu anaitwa EBM, mfuatilie afu ujaze mwenyewe. Ndo nikaanza kujiuliza EBM ni mtu gani? Nika search, nikaingia YouTube, nikakutana na wewe. Nikaanza kutafuta video zako zote, nikaanza kujifunza zaidi.
Ndio.
Nilichofanya, nikatafuta zile zinazohusu Green Card Lottery, jinsi ya kuapply kutoka mwanzoni kabisa.
Ndio.
Nikaangalia zote, nikatafuta ile ambayo wewe unaelezea kutoka mwanzo. Ndo nikai-download, nikakaa nayo kwenye simu pembeni, nikatafuta laptop, naangalia step kwa step, najaza kile unachokisema. Ndo kitu nilichokifanya.
Na ukawa mshindi.
Na namshukuru Mungu majibu yakatoka.
Ulivyojua kama ni mshindi, what went in your mind?
Yaani kwanza siku hiyo, siku nilivyojua kwamba mshindi, ulikuwa live. Ulikuwa live na nilikuwa nishasahau kama nili apply hicho kitu. Sasa nilivyokuona live nikasema ngoja nisikie EBM anasemaje. Ndio nikakuta unasema kwamba matokeo yanatoka leo. Hapo nilikuwa nishapoteza hata ile confirmation number.
Yeah.
Sasa nikasema kumbe nili apply, nikakumbuka. Ila sasa nilivyomaliza ku apply nikamtumia anti yangu ile kwamba nimemaliza.
Yeah.
Ndo nikajua ni popote nitakapoweza kuipata ni kule, kwa sababu nilimtumiaga.
Kwamba nirudishie.
Nikaingia huko kwenye message zetu, kwenye conversation zetu nikaikuta. Nikaja bado hapo uko live. Nikaweka
Hiyo imetiki.
hiyo, nikakuta imetiki. Yani nilifurahi, nilichoingia tu nikaingia live nikasema na mimi ni mshindi. Nakumbuka hiyo siku ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 5 kwa huku.
7 mwezi wa 5.
Yani nilifurahi, nilipiga makelele, yani hata yani nikaa najiona kama shaenda tayari nishafika Marekani, kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu muda mrefu sana.
Nilikuwa nafanya hiyo live niko Rwanda. Unawaambia nini Watanzania wengi ambao huwa hawaamini? Kwa sababu wengi wanachukulia kwamba lottery wala mnacho kitu cha namna ile pale huo ni utapeli au ni kwamba hawajai kuona mtu amepata. Wewe unaambia nini watu namna ile pale? Ukiwa ni mmoja wa washindi.
Mimi ninachopenda kuambia Tanzania kwamba kila kitu kinawezekana, na wasiingie kwenye mtandao wakajua kila kitu ni uongo, kila kitu ni scam, kwa sababu na mimi nilikuwepo miongoni. Nilikuja nikaa na nasikia hizo sweet green card, ingawa sasa hivyo zinakuwaga labda ni za wale watu ambao wako juu huko, yani nikaa nasema siko miongoni.
Yeah.
Kwa hiyo hiki kitu ni sahihi, hiki kitu kipo kweli, na kama ni bahati yako inatokea, haijalishi wewe ni nani, ushawahi fika wapi, haijalishi. Kama unasikia unawiwa kwenda kule, jaribu. Kama ni bahati yako itatokea.
Ilikuwa ni mara yako ya ngapi kuomba Green Card Lottery?
Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza
Ukashinda hiyo.
yani namshukuru Mungu.
Kwa umeshachinja mbuzi. Eti
Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa.
pilau tunakula lini sasa kushangilia ya kukuaga kabla hujaenda Marekani?
Pilau nafikiri baada ya interview, kama tarehe 10 hivi italika tu.
Mimi nipo, takuja.
Karibu sana. Karibu.
Unaenda kukaa jimbo gani?
Mimi naenda kukaa Maryland.
Maryland. Umeshajiandaa na baridi?
Kwa sababu unapenda chochote nitakacho kifesi huko ni sawa tu.
Mradi uko Marekani.
Ili mradi niko Marekani.
Una mpango wa kufanya nini uko Marekani?
Mimi nina mpango wa kusoma. Nataka nisome. Kwa huku nilikuwa ninafanya kazi, lakini nikifika kule nataka nisome na nifanye kazi pia.
Okay. Ulikuwa unafanya profession gani huko?
Mimi huku ni mwalimu.
Mwalimu. Ah, badilisha profession ukifika kule.
Sasa.
Kuna dada mmoja alikuja Marekani, ni mwalimu, afu mwalimu wa Kiingereza, katoka huku. Kufika kule akiona watu wakidondosha Kiingereza. Sasa hivi kweli mimi ni mwalimu wa Kiingereza kweli? Yaani tu conversation haelewi.
Anaweza kushangaa haelewi.
Sasa hivi watu wewe unaongea na mtu mkubwa huelewani naye. Je, mtoto?
Je, mtoto inakuwa ni changamoto.
Maana mtoto yeye hana ile concept kwamba ku slow down, yeye anadondosha tu lugha yake. Kwa sababu yeye they don't care.
Ni lugha yake,
Yeah, kwa kama ni mwalimu wa Kiingereza una kazi ya ziada hapo. Yeah, wapo walimu wanaofundisha nafahamu wa Tanzania au wa Afrika wengi wapo wanafundisha, lakini binafsi no.
Sasa.
Wa chuo sawa, lakini zile level ndogo ndogo za shule ya msingi hizo ni stress zingine, huwezi hata kumfokea dogo.
Huwezi.
Yeah. Sasa tayari umeshajua unaenda Marekani, permanent wa Marekani. Unataka kuattain nini Marekani?
Ah.
Isipokuwa usipate specific kwamba hiki yani kwamba tule vision yako ni ipi, yani ile kwamba what I want to be bigger, kwamba katika Marekani ni attain kitu gani? Unataka unaweza kusema bwana mimi nataka niende Marekani, mimi nikifanya kazi ya dola 2000 kwa mwezi, mimi inanitosha. Au nataka kuwa governor, au nataka what your attainment unataka kuifanya Marekani ni ipi?
Yaani kitu ambacho nataka kufanya kule, kwa sababu huku kozi nilizosoma kwa ualimu ni mwalimu wa IT na math. Kwa hiyo nataka ni base sana kwenye IT, najua kule ndo source ya vitu vingi.
Ya ndio wenyewe kule ya.
Ehe. Kwa hiyo najua nikishasoma kuna kitu nitachagua ambacho ni profession, ambacho nitakuwa nacho, ambacho najua kabisa kitanifikisha kwenye ndoto zangu kwa upande wa IT.
Yeah. Ya, kule IT kwanza inalipa vizuri. Ukifanya madudu yao masisco sio makorokoro gani hayo, mambo yako yanakuwa ni mazuri zaidi hata mtu mwenye PhD ya social science. Kwa hiyo hiyo uko sahihi.
Sawa.
Ukienda huko una mpango wa kuja kuishi Tanzania au ndio safari moja safari nyingine? Yani kwamba na hiyo naambia watu hiyo, this is a serious question katika mazingira gani? Huwa naambia mtu unapofika Marekani you have to make a decision. I'm here mpaka kuretire au nitarudi kuinvest na kuishi Afrika. Maanake ile pale ita decide behavior yako ya kifedha, ya investment inaendaje. Wewe so far malengo yako ni yapi?
Malengo yangu
Hakuna jibu wrong, kila mtu na malengo yake.
okay.
Yeah.
Mimi malengo yangu kwa kweli ni kuishi kule. Kuishi kule, lakini siwezi kusahau familia yangu. Lazima niwe nayo closer.
Haimaanishi umesahau.
Ehe.
Mimi nazikwa kule. Shangaa unazikwa kuna shangaa mchana unakuja kuchukua mfupa wa EBM kwamba mfupa hii dawa ya visa.
Dawa ya visa kabisa. Kwa hiyo mimi malengo yangu ni kukaa kule kule.
Okay. Hiyo maana yake nini? Namwambia hivyo mtu kwa sababu gani? From day one ukishakuwa na mawazo ya namna ile pale, maana from day one you have to know credit score. Mfano kama jana positive mambo ya credit score, lazima ujue usije karibu hiyo credit, makosa gani usije kuyafanya. Yaani kwamba ujue kabisa from day one I want to compete like any other American. Hiyo inakusaidia. Kwa sababu usipoenda namna pale unajikuta kwamba uko kule alafu umeona kuna ekari moja sehemu fulani shilingi 300,000 unaweza kuweka mjengee nyumbani kwa kuja kutembea.
Unarudi
Unakuja kutembea mara ngapi Tanzania?
mara ngapi? Eh?
Unajua miaka 4 umekuja mara moja, alafu mwaka wenyewe umefikia Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo inabidi mtu ifanye decision mapema na kusaidia katika ku prioritize hivyo vitu. Yaani kwamba ukiniambia mimi kama leo hii ndio naenda Marekani, ushauri gani nakupatia? Hicho kitu cha kwanza, ku make that decision. Kitu cha pili, to understand financial and investment and retirement ya Marekani. From the yani ile miezi ya kwanza, mwaka wa kwanza, that is something you need to know. Kwa sababu ndio maisha ya mle pale. Kuanza kuangalia kwamba kama umeshafanya research yako, IT inalipa, focus more kule. Mambo mengine yanafuata mbele kwa mbele katika mazingira hayo. Sasa wewe utakapofika, unapotaka kwenda Marekani, unajiandaa sasa hivi kwenda Marekani kama mtu mwenye green card. Kitu gani ambacho unakienvision cultural wise, au kitu gani ambacho unakisikia au unatamani ukakione kwa macho yako ukifika kule, ukione kwa macho yako?
Kitu ambacho natamani nikakione, kwanza mazingira ya kule, cha pili huku, yani ufanyaji wa kazi wa kule. Ehe, wanasema kuna kazi, Kazi zipo nyingi.
Piga box la kusanya hela.
Ehe, kwa hiyo hata nishawahi kusikiaga kwamba unaweza ukafanya kazi mara mbili.
Hata tatu.
Ehe, kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kichwani mwangu kwamba nahitaji kufanya kazi.
Unaenda kuzikusanya.
Yeah.
Kazi kazi.
Kazi kazi. Eh.
Umesha kuona mzungu anatembea peku homeless? Mzungu maskini ukimpa $1 pia, "Thank you ma'am" au "Thank you sir." Yeah. Ndio hicho nakutana nacho. Lakini ya hicho kitu kikubwa ni kwamba moja, kwamba the more you work the more you get money. Unaona, ndio uzuri wa kule. Na ukienda from day one unaenda na green card, maana yake from day one unaruhusiwa kufanya kazi masaa unlimited. Tofauti mtu anaenda kama mwanafunzi anakuwa limited kufanya kazi on campus masaa 20 nini, masharti mengi.
Mm.
Ukifanya mengi kisheria umevunja sheria, ukikamatwa utajijua.
Mm.
Ila wewe huna cha kuhofia, from day one unaruhusiwa kufanya kazi unlimited, ni wewe tu.
Sawa sawa.
Yeah.
Mm.
Sasa wewe kama mpaka sasa hivi una maswali gani ambayo ulionayo ulikuwa unataka kupata majibu kutoka kwa upande wangu kwanza?
Kutoka kwa upande wako.
Kuhusiana na either immigration, maisha au nini, whatever, you have that chance.
Kuhusu immigration ni jinsi ya kunielekeza jinsi ya kupanga madocument na nini, kwa sababu kwa upande wa green card ni my first time, lakini kwa nishawahi kwenda interview nyingine, kwa hiyo zinakuwa zinanipa kama woga, lakini nishawahi kusikia unasema kwamba ni tofauti kabisa.
Yeah. Tofauti sana.
Yeah. Ndo kitu ambacho nahitaji unipe kwamba kuhusu interview ya green card kuko hivi na hivi na hivi, kwa sababu zile nyingine ambazo nimehudhuria ziko tofauti.
Kwa sababu zile zingine tunaitaga ni non immigrant visa.
Mm.
Maana yake ni kwamba lazima uprove kwamba unarudi Tanzania.
Eh, hapo ndo huwa ni kipengele.
Hii hapa uprove chochote kile pale.
Okay.
Hii hapa kuprove ni kuprove kama ni mshindi.
Mm.
Na kuprove kwamba ule mshindi ndio wewe.
Ndo mimi. Okay.
Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kuprove elimu au qualifying work experience.
Mm.
Utaambiwa congratulations, welcome to America.
Yeah.
Ni interview utakayoshangaa.
Nasubiri sana hilo neno.
Hapo unaambiwa welcome to America. Kule utaambiwa tu welcome home. Yaani ile unaingia Marekani kwa mara ya kwanza, sababu wewe ni permanent wa Marekani.
Mm.
Kwa utaambiwa welcome home. Unaanza maisha mapya kule. Yeah, nitakupangia document zinavyokuwa nini.
Mm.
Lakini maswali ni ya kawaida mno ambayo obviously wanaweza kuuliza tu kwamba ni maswali ya kawaida.
Mm.
Ukishaonyesha zile document, elimu na hapa obviously siku hizi wanachukua zile document ni advance kuwa nazo.
Mm. Eh, washachukua mapema.
Unaona, unaweza kuuliza tu kwamba unaenda kukaa kwa nani, unamjua huyo mtu, what do you plan to do in America? Jibu utakalotoa pale ni jibu sahihi, kwamba no, kusema kwamba nikisema kwamba nataka niende kusoma au nikisema nataka kufanya kazi, kwamba hili ndio jibu zuri zaidi kuliko nini lolote ile pale, lakini siwe criminal activity, you are good.
Mm.
Unaona, sasa bwana, na mpango wa kwenda kufanya kazi na kusoma, au na mpango wa kwenda kwa daktari, nibadilishe fani, whatever, they don't care. Maswali mengine ni kwamba wanaweza kuuliza tu kwamba sasa hivi unafanya kazi gani? Yaani ni kwamba hakuna, kwa sababu document wanazo, hakuna kitu ambacho kinaweza kukuzuia katika mazingira kwamba kinafanya wewe ukose.
Mm. Mm.
Ndio maana kwamba green card ukishinda ni safari ndefu. Tatizo kubwa ni hili hapa. Watu wengi wameenda kwenye interviews za non immigrant kama vile kutembea shule, wamenyimwa, basi wanadhani kwamba immigrant visa interview ni the same, ni tofauti.
Eh, ni kweli.
Maana kama ukifunga ndoa na wewe Marekani, kuprove kama ni mume wako mke wako, ukiprove ile pale na document ziko pale, umepewa. Yaani ile pale kwamba ni kuprove kitu fulani.
Mm.
Yeah. Na uzuri hapa ina bank statement, haina shida kile pale. Kwa watu wa Kenya ndio wanabidi waonyeshe ile affidavit of support, Tanzania hakuna.
Mm.
Kwa is a slam dunk, ni kuchukua ushindi tu hiyo. Kwa hiyo wewe sasa hivi hapa ni kwanza kuandaa kuku wa kienyeji hapo na pilau hapo.
Okay, na kitu kingine nilipataga information wanasema kwamba unaweza ukashinda huku ukafika airport kule ukarudishwa. Hiyo inakuwa imekaaje?
Huwezi. Wanakupiga nyundo hapa hapa. Yaani unaweza ukapewa visa, sio immigrant visa, non immigrant visa, ukafika Marekani wakakurudisha.
Mm.
Mfano, wewe unasema kwamba mimi naenda kwenye harusi, wamekupa visa, harusi bwana ni tarehe 5 mwezi wa 5, umepewa visa mwezi wa 4, wewe ukaenda mwezi wa 6.
Mm.
Obviously ukifika pale ubalozini, ukifika airport kule sema wanakuuliza swali, unaenda wapi? Unaenda kwenye harusi. Tuonyeshe dokumenti za harusi pale pale airport.
Mm.
Harusi imeshapita. Wanakwambia rudi nchini kwako. Ila hii hapa by green card huwezi kufika pale kuambia urudishwe huko, no.
Wanaweza karudisha katika non immigrant.
Oh.
Yeah. Immigrant maana hiyo visa ni green card visa. Sema hawezi kukupa kadi hapa Tanzania kwa sababu visa ni kibali cha kuruhusu kupita mpakani. Ukiingia ndani ya nchi watakupa kadi. Sile kadi itachukua wiki 3 mpaka wiki 6 kupata ile kadi. Na ndio maana baada ya kupata visa hapa watakupa karatasi kimoja ambacho kina link, hiyo ni link ya immigration ya Marekani. Sasa ubalozi ni Wizara ya Mambo ya Nje. Immigration ambayo ni USCIS, United States Citizenship and Immigration Services, USCIS hiyo hapo, wale ni Wizara ya Mambo ya Ndani, Homeland Security. Homeland Security ndio watakuwa print ile kadi. Kwa hiyo watakupa, utakuwa ulipe dola 220.
220.
Either utailipa before au ukilipa ukiwa ndani ya Marekani. Huwa ushauri wangu namwambia mtu kama unayo hela ilipe kabla hujaenda. Kwa nini? Ili ukifika Marekani ukipata 200 yako 20, nyingine inafanya matumizi ya Marekani.
Mambo mengine.
So unafika kule unless until umeshaipangia ukifika kule na kuilipa. It's okay. Lakini haikuzuii kwamba ukifika kule kupewa social security, yani kabla hujapata ile kadi, unaruhusiwa kupewa social, unaruhusiwa kuanza kufanya kazi, unaruhusiwa kufanya nini kabla hujapokea ile kadi. Kwa hiyo by green card ukishinda huwezi kuzuiliwa pale.
Ya.
Immigrant visa huwezi kuambia tu urudi kule. No.
Nasikia kwamba kuna interview nyingine pale.
Pale hamna interview. Ni kwamba ukifika pale airport hapa watakupa bahasha ambayo hutakiwi kuifungua.
Okay.
Ile bahasha ukifika Marekani utawakabidhi. Maana kile pale unaenda kuiactivate kwenye Homeland Security. Wakisha activate mle ndani ndio maana yake kwamba hata kama kadi ile pale inabidi ndio wakutumie kwamba wameingia Marekani. Green card holder ameingia Marekani. Yeah. Ni process kidogo tofauti pale, lakini sio kwamba ni interview, unaenda wapi? Tufungue, una hela? No. Hamna vitu vya namna ile pale.
Sasa.
Kikubwa tu sio dola 10,000 cash. Ukiwa na dola 9,999 it's okay. Ukiwa na dola 10,000 lazima udeclare kwamba na dola pale, na kuna masharti mengi sana. Kuna dola 10,000 kamili. Yaani bora ipungue dola 1. You don't need to declare anywhere. Yeah.
Sasa.
Ehe, swali lingine.
Mi nadhani ni yalikuwa ni hayo tu, nilikuwa na wasiwasi tu kwamba unaweza ukapata huku wakasema unarudishwa. Then na hiyo kuhusu interview ndio vitu ambavyo na focus navyo kwa sasa hivi.
Yeah, kwa ni vitu vya kawaida kwamba katika mazingira ya kawaida ukifika kule, yani ukishapewa, yani mimi napenda green card lottery. Kama ukishinda, as long as you meet the education or qualifying work experience, is a guarantee unapewa visa, ni guarantee unaingia Marekani, ni guarantee ya kufanikiwa. Kwa sababu niambie sababu gani itakuzuia kufanikiwa kama ukienda kufanya kazi una uhakika wa dola 15 mpaka dola 20 kwa saa. Na ni nguvu yako, kama kufanya kazi masaa 15, 16 ni wewe. Ukiamua kufanya kazi masaa 8 ni wewe. Unaona? Kwa hiyo ni swala la kuangalia hilo hapo. Ukiamua kuishi mainland forever au ukiamua kuhama ni wewe. Mainland ni a little bit expensive sababu karibu na DC, utaangalia, lakini sio lazima sababu una ndugu, sio lazima ukimbie kuhama. Kwa sababu ukiwa na mtu ambaye anakupa guidance is very very helpful.
Eh, ni kweli. Mm.
Unaona?
Mm.
Kitu kimoja naweza kukupa ushauri kingine ni kwamba sio kwamba kila immigrant anajua vitu vingi. Ni jukumu lako wewe kumuuliza. Usitegemee yeye ndio aanze ku break down every single thing, kwa sababu yeye maisha yake hajabase kwenye immigration, ana maisha yake mengine.
Mm. Ni kweli.
Unaona? Au yeye unaweza kwamba hajabase sana kwenye masuala ya financial. Kwa hiyo ni jukumu lako kama kumuuliza specific, hivi credit card inakuwaje? Au kumuuliza bwana, naweza nikapata wapi? Nipeleke sehemu fulani. Usitegemee kwamba yeye afanye tu bila ile pale, kwa sababu yes ni ndugu yako, lakini ameshakaa katika culture ya Kimarekani kwa muda wa kutosha, wewe umekaa huku. Kibongobongo tuna tabia ile kwamba unasikilizia mtu mpaka akwambie kwamba naona noma.
Mpaka akwambie.
No, you want something, ask. Kuna yes or no. Lakini ukianza kusema ngoja ngoja nisubirie, ataniuliza kama nina njaa. Mimi simuulizi mtoto wangu Faustine kama una njaa, unataka kula. Akiwa na njaa ataniambia na njaa. You see, kwa mtu unataka kitu fulani, njoo useme. Kwa kuna baadhi ya vitu obviously yule mtu atakusaidia, lakini wewe unabidi uoneshe first steps ya kutaka kujua kitu fulani. Yeah, katika mazingira ya namna ile pale.
Sasa.
Swali lingine ambalo la kizushi la haraka haraka, katika umeshaanza kufunga mizigo eti
Ah, kwa baadhi.
umeshafunga hadi kiwi? Mtu ameshaanza kupiga kiwi huko, anafunga mpaka kiwi.
Eti hadi
Akapiga kiwi kwenye kiatu chake, brush yake.
Unajua.
Unajua ukiwa unakaa unakuwa una imagine ndo umeondoka unafanya, unajua ile kuwa excitement. Kwa hiyo kidogo kidogo.
Mimi kitu kingine ni kwamba ukishapewa nani, kuna picha fulani nitakutumia baadaye. Ni picha ya mtu alikuwa anasafiri alafu na visa, alafu mtoto ameenda kuchora chora ile visa. Yaani ndio siku ya safari unafungua passport yako. Kwa my point ni kwamba ukishagongewa ile pale, obviously ukienda pale utakugongea nyingine, lakini ni kwamba yani ile inabidi uitunze zaidi ya mguu wako.
Kuitunza.
Kwa hiyo ni kuitunza nani hapo vizuri, hiyo hapo, kuavoid unnecessary traveling. Kama kuna ndugu sijui uko Mwanza, Kigoma, Mtwara, mwage kwa simu, utakuja kushafika Marekani. Yeah, so unaondoka sasa hivi unaenda huko unashangaa mara kuna ajali alafu hujafika nchi ya ahadi.
Nchi ya ahadi kabisa hiyo.
Kwa sababu wanasema nje maziwa na asali. So, we Israeli siku unapiga mabomu kila siku, maziwa na asali yako wapi kule? Watu wa Palestina na Waisraeli wanafumuana na mabomu kila siku. Kwa nchi ya ahadi si ndio United States. Nilikuwa nafanya video moja hapa leo ambayo mojawapo nilikuwa nazungumzia kwamba kuna makundi ya Watanzania. Kuna Watanzania ukiwepo huku, how do you view Watanzania walioko nje? Na Watanzania walioko nje wana perception yao kuhusiana na Watanzania walioko huku. Wewe perception yako ya Watanzania walioko nje ni ipi kwa ujumla?
Sekta yoyote.
Yaani kwamba wewe ukimwona mfano mtu, huyu jamaa anaishi Marekani, anaishi Uingereza, anaishi German, what goes into your mind?
Cha kwanza nakuwa nahisi ni tajiri.
Ameukata.
Yani nahisi kwamba kafika sasa sehemu ambayo anahitaji. Kwa hiyo nakuwa na believe kwamba yani ukienda kule una hela, lakini nilijihakikisha kwamba haziji tu, lazima ufanye kazi.
Yeah.
Kwa hiyo na believe kwamba akienda kule akafanya kazi, ambaye anafanya kazi kule, najua kabisa ni mtu ambaye ana hela. Yani hicho kitu na ndo kitu cha kwanza nakiamini kwa hiyo.
Kingine?
Kingine, baadhi ya ukimpata ukamuuliza umeendaje, hakuwezi kukwambia.
Ndio.
Kwa Mtanzania ambaye yani ukijua ni Mtanzania ukamfuata ukawa na ile ya kutaka kwenda, umefikaje huko, umeendaje, baadhi hawezi kukwambia.
Yeah.
Atakwambia tafuta tu kitu chochote ambacho unahisi unaweza kuja, kinaweza kukuleta uje. Kwa hiyo hawezi kukupa ile guidance kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Yeah.
Ni wachache sana ambao wanakuwa wanataka uende, ni wachache. Kwa hiyo baadhi ya Watanzania wanakuwa ana mute, yani ukimuuliza nipiteje, nipiteje.
Kwa kweli ya. Na wewe sasa ukija Marekani utakuwa hivyo. Kwa sababu mimi kwanza napenda nikushukuru kwanza kwa kukubali kufanya interview. Watu wengine kama wanavyozungumza, Watanzania wengi hawafanyi hivyo. Akwambia kule ni Mungu tu. Azungumzi kama ni bwana ndiye apply lottery au bwana ndiye apply visa tourist ya ile pale, lakini nilipata barua nikaona document, akwambia vile vitu. Wewe umeamua kufanya interview. My assumption is ukienda Marekani hutobadilika, utakuwa better zaidi ya hata ya hapo kuweza kushare information. Au na wewe utakuwa Watanzania wengine, mtu akitaka kuja wewe bwana huko pagumu, baki huko huko, nyumbani kumenoga wewe.
Kwa kweli hapana, kwa sababu ile kiu nilokuwa nayo mimi, ile jinsi nilivyokuwa nasemaga kwamba ipo siku na mimi nitafikaga kule. Kwa hiyo na hadi huku baada ya kujua kwamba inafanya kazi, kuna watu ambao nimeshare nao na wameapply mwaka huu, mwaka jana. Kwa hiyo nadhani sitoweza kuacha kumpa mtu information ambazo nahisi ni sahihi kama ana ndoto ya kufika kule.
Vizuri sana. Nakuuliza hili swali in future, lakini is a current YouTube channel yako ni ipi?
Nini?
YouTube channel yako ni ipi? Eti.
Jina la YouTube yangu. Sijaliplani vizuri, lakini nahisi kuna kitu nitafanya kuhusu YouTube. Kwamba nitatafuta kitu cha specific nitafanya, lakini nilikuwa natafuta tafuta jina na jaribu jaribu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yeah, nikwambie kitu kimoja. You need to start YouTube channel. Kwa nini? Moja, maisha ya Marekani au ya ugaibuni kwa ujumla Obviously unachoweza ugaibuni is a very lonely life. Unakuwa na upweke wa hali ya juu, ukubali ukatae.
Mm.
Ukifika kule, umetoka kazini, ukifika nyumbani, it's on you, TV, umekula, umechill, hakuna kupiga simu tukapoteza mtu sijui masaa udaku sijui nini.
Kuna cha kufanya?
Wakati umemaliza kufanya kazi watu wamesinzia, wanaenda kana chat sijui nini, hakuna huo muda.
Hamna.
Obvious kupata dakika 10, dakika 20 kuandaa video moja hutokosa.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Unachotaka kukifanya ni hiki hapa. Rekodi, bwana mimi ni mshindi wa Green Card Lottery video. Hata usipopost sasa hivi, rekodi ile pale.
Mm.
Then rekodi video, nimefanya interview leo, usipost kama ukisipotaka.
Mm.
Naondoka naenda Marekani leo. Nimefika Marekani. Ukifika kule anza kuzungumzia safari yako tu. Hata kama una topic yote ile pale, zungumzia safari yako ya Green Card ilivyoenda, ulipata hela wapi, ndege uli ushamba wako kupanda ndege mpaka kufika Marekani, ulipotea wapi, kazi yako ya kwanza, the same way.
Mm. Mm.
While you are figuring out. Kwa nini? Itakupa kitu cha kufanya, lakini ukifanya hivi kwa muda wa mwaka mmoja, kila siku unapost video moja, within a year utakuwa na subscribers at least 25,000 mpaka 50,000.
Mm.
Yaani kila siku unapost video hii, kila siku just 10 minutes kwa kutumia simu yako.
Moja.
Slowly itakupa dola 50, itakupa dola 100, itakupa dola 500, itakupa dola kiasi fulani. Tarehe 16 Mei mwaka 2022 mimi nimeacha kazi. Sio kwamba YouTube ndio inanilipa, lakini kupitia YouTube I can do other things ambazo kwa mfano kwamba naweza sema bwana nakusaidia kwa apply scholarships, au bwana nakuguide wewe kuhakikisha kwamba unakuja Marekani, these are the steps, fanya kitu hiki, credit card fanya kitu hiki.
Mm.
Naweza kumpa mtu bwana nakulipa dola 100, nakupa dola 50, nakupa dola 200 tunavyokubaliana.
Mm.
Lakini hayo nimeyafanya kwa sababu nilikuwa na for 15 years nimefanya kama on my spare time, nimekuwa na invest muda wangu. Kwa hiyo ukiamua kufanya taratibu hivyo hivyo, sio lazima ufanye, unazungumzia njia yako, maisha yako na mle pale, you can find different other. Unapofanya video unagundua okay, wewe ni mzuri wapi.
Mm.
Whether ufanye video kwa Kiswahili, kwa Kiingereza, it's okay. Accent mbaya kama ya kwangu ya Kiha, dondosha. Watachambua wenyewe huko huko.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo kitu cha msingi ukiangalie, inakusaidia kuwa kama ni therapy, inakusaidia wewe baadaye kuja kuwa na career mbeleni, lakini inakusaidia kuwa something to do beyond kuangalia TV kila wakati.
Mm. Kweli.
Kwa hiyo kitu cha msingi lazima ukiangalie ukifanye kwa namna moja na nyingine.
Mm.
Kwa sababu maisha Marekani in the end tunaangalia kwamba ni jinsi gani tunakwenda. Sasa hivi unaweza kufanya kazi, kufanya kazi, kufanya kazi, lakini think about business, business, business. Yes, ukifika mwanzo unaweza kufungua biashara, lakini how do you start business?
Mhm.
Kwa mfano, wewe ukiwa unafanya kazi, mfano umepata dola 5,000 kwa mwezi. Tuchukulie tu mfano.
Mm.
Ile 5,000 federal itachukua kodi yake, state itachukua kodi yake, social security blah blah blah, watakata kodi ya mengineyo. Then mimi na biashara kwanza moja, sitakata kodi hata senti moja. Wewe dola 5,000 yako kisha kata ile kodi, ndio utalipia apartment, utalipia bili ya maji, bili ya umeme, bili ya simu, sijui bili ya vitu gani utalipia ile pale. Ukisafiri kuja Tanzania umetoa mfukoni mwako. Mimi nimetoka Marekani moja Tanzania. Yes, nimetumia hii hela, lakini kwenye tax naenda kuichukua kama expense kwa sababu ni business.
Mm.
Kwa mimi kwenye business natoa deduction ya bili ya simu, bili zote nazitoa pembeni, alafu kile kinachobaki ndio anachokuja kunikata kodi. Nikienda restaurant kula, nasema nimeenda restaurant nimekula, afu nimeandaa video. Kwa hiyo nimepata content, kwa hiyo nalipwa na nakata kwenye kodi, ile ni expense. Wakati ukienda kula restaurant, that is ni personal, ile business expense.
Mm.
Kwa hiyo vile vile mwanzoni unaweza kuanza lakini fikiria ownership ya business na sio tu kwenye vitu vidogo vya namna ile pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwanza kwa fursa ya kuweza kuja hapa na kuweza kushare hivi.
Asante.
Mungu azidi kubariki, tutaonana Marekani.
Asante sana.
Asante sana.
Haya, nashukuru sana.
Okay.
Mm.